Mechi yenye wachezaji 11 upande.
Ripoti za leo ni kutoka katika uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam, mechi kuu ya ligi kuu ya Tanzania Bara, Simba Sports Club ambayo alikuwa dhidi ya KMC. Simba alikuwa nyumbani dhidi ya Kino Boys kwa maana KMC. Simba ameibuka na ushindi wa magoli 4. Sasa anakuwa ameshacheza mechi 10 na pointi 25. Tunaye afisa habari wa klabu ya Simba AHMED ALLY akitamba baada ya ushindi huo mnono kabisa. Mbio za kuwa mshindi au kuwa bingwa ligi kuu ya Tanzania Bara zimeendelea kuwa ngumu na mbinde kwelikweli baada ya Yanga kama unafahamu alipoteza mechi yao ya ligi kuu ya Tanzania Bara pale katika dimba la Chamazi, na kesho pia Yanga watakuwa na mechi dhidi ya Tabora United katika uwanja ule wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. AHMED ALLY huyu hapa.
Pia ameingia kwa mechi ya leo.
Simba hii kila mtu atacheza. Kama mnakumbuka, niliwahi kusema wakati fulani ya kwamba hii sio ile Simba ya mwalimu kukariri kwamba ni huyu ni yule ni yule ni yule. Hii ni Simba ambayo mwalimu Fadlu anampa nafasi kila mtu. Ni wachezaji wenyewe sasa kufanya homework yao vizuri katika uwanja wa mazoezi. Atakayelemaa uwanja wa mazoezi huyo ataishia kutocheza ndani ya Simba Sports Club. Lazima kila mchezaji aoneshe mazoezini, lazima kila mchezaji apambane mazoezini. Atakayekuwa bora katika uwanja wa mazoezi lazima mwalimu Fadlu atampa nafasi. Hii leo nani alitegemea katika mechi muhimu kama hii anaingia Omari Omari, mechi yake ya kwanza anaingia Omari Omari, lakini anaingia Hussein Kazi kwenda kuziba pale kitasa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye ana jicho kwa wachezaji wote, wote anawaona, wote anajua viwango vyao na wote anawapa nafasi. Ni jukumu lao wachezaji wa Simba kuutumia vema uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kumshawishi mwalimu.
Hivi ni kumbe Desse Steven Mukwala anazidi kutupa surprise. Anaweza asifunge lakini akafanya kazi kubwa kweli kweli.
Ya Desse Mukwala, unajua timu ilivyotengenezwa hivi sasa, mstari wa mbele ule wote ni mstari hatari, na mshambuliaji anakaa pale kwa ajili ya kusaidia mstari wa mbele wa watu wanne kufanya kazi zao kwa wepesi. Ukimwangalia hii leo Desse Mukwala amefanya kazi nyepesi, goli la kwanza likapatikana, akaja akafanya kazi nyepesi ikapatikana penalti. Ule mpira ambao Kapombe anakwenda kuchezewa faulo alipewa pasi na Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anaifanya kazi yake ipasavyo kule mbele. Ndio maana unaona watu wanaokuja huku nyuma, wanaokuja kumsaidia wote wanapata nafasi ya kufunga.
Hatujamuona Ateba kwenye ile first 11 wala kwenye bench. Watu wanajiuliza.
Mwalimu amempumzisha kidogo, alikuwa hayuko sawa sawa. Kwa hiyo mwalimu akasema wacha nimpe nafasi aweze kupona kabisa, waliopo wachukue gurudumu.
Semaji, kupoteza point kwa mpinzani wenu imewamotivate kwa kiasi gani kuona kwamba kila mechi zote mkishinda mnakuwa mabingwa?
Ya, imetumotivate kwa sababu inatupa nafasi ya ligi kuwa wazi zaidi. Najua mkiwa mnashindana alafu kuna mwingine ana pointi nyingi, alafu kwa sababu katika raundi ya kwanza hii inabidi kuwa kuna timu 5, 6 mpaka 7 ambazo zinapigania ubingwa. Kwa hiyo pointi zikiwa gap pointi 1, pointi 2, 3 inatia matumaini kila mtu ya kupambana. Ligi ikishapinduka raundi ya pili ndo kuna mwingine anapigania nafasi ya pili, mwingine anapigania tu kwenda michuano ya kimataifa, na wengine wanapigania kubaki ligi kuu. Lakini kwa sasa raundi ya kwanza ligi inafaa kuwa kila mtu anapigania ubingwa.